Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next TLM. Ukikuja Jumanne na Jumatano kuanzia saa 1 mpaka saa 8 tuko na huduma. Kuja mapema na Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tena Jumapili kama hii ambayo inakuja, kwa sababu last week tulikuwa na watu wengi sana na hata wakati tulipaka mafuta hatukuweza kufanya ukombozi. Siku ya kesho niko na ukombozi hapa kanisani na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibuni na utukufu na ushindi wa Bwana kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa nikuletee ujumbe, na ujumbe ambaye ninakuletea ni ujumbe ambao ulikuwa inaendelea kuhusu anointing. Watu wengi wamepigana na mafuta na wamekuwa kinyume na mafuta, na ni jambo ambalo limefanyika katika Biblia, na tena wanafunzi wa Yesu wenyewe waliweza kwenda kuombea watu na kuwapaka mafuta. Ni kwa sababu tumefungwa na tumekosa kujua ya kwamba Biblia, wale walifanya utafsiri kutoka zile Biblia za kitambo waliweza kuondoa mambo ya mafuta, lakini tukijua ukweli maisha yetu itabadilika na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika ujumbe wa Bwana.
Wanafunzi wakienda ni Yesu, mafuta ni Yesu aliwaekea kwa chupa au aliambiwa wachukue, hatujaambiwa. Lakini hawawezi kwenda kuombea mapepo kama Yesu hajawakubalia wapake watu mafuta.
Ndio.
Waliamrishwa, chukueni machupa, mwende na mafuta, mpkemee mapepo, watu waokoke. Mapepo ikitoka, mpake watu mafuta wapone. Kwa hivyo kuna watu wengine wanaombeagwa, lakini kuna mashida inabaki ndani.
Ndani.
Kwa sababu gani? Hawajapakwa nini?
Mafuta.
Mafuta. Hebu rudia tena. Najua ni mzuri. Tuko Old Testament or tuko New Testament?
New Testament.
Is it the time of Musa? Is it the time of David? Or the time of Jesus?
The time of Jesus.
Alikuwa amekufa au alikuwa hai?
Alikuwa hai.
Alikuwa hai.
Ndio.
Ndio anatumana. Ndio anaambia watu wapakwe mafuta.
Ndio. Ndio.
Ndio amesema wanafunzi endeni mkahubiri.
Yes. Ndio.
Kama si aliwapatia, wangerudi akiwauliza mafuta mlitoa
Wapi?
Wakaenda wakahubiri. Mapepo ikatoka, majini ikatoka, magonjwa ikatoka, utasa ikatoka, kulaaniwa ikaondoka, kurogwa ikaenda, wakapakwa mafuta. Wakati walipakwa mafuta means hakuna pepo itawarudia tena.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mafuta inaleta uponyaji. Mafuta inaleta baraka.
Amen.
Mafuta inaondoa magonjwa. Mafuta. Haleluya.
Hallelujah.
Hey. Kumbe mafuta ni mzuri hivi. Mapepo ikafukuzwa, watu wakapona, wakapakwa mafuta. Kwa hivyo wakati kuna shida yote imekushika, ikitoka unapakwa mafuta, unapona. Haleluya. Ambia mwenzako mafuta mimi nahitaji.
Mafuta mimi nahitaji.
Mwambie mimi nahitaji mafuta.
Mimi nahitaji mafuta.
Mwambie kama wanafunzi walipakana, mimi ni nani?
Kama wanafunzi walipakana, Mimi ni nani?
Enda kitabu cha James Yokombo 5:4 usome. Then tunarudi twende kitabu kingine hapo nitakwambia utasoma.
5:4.
Sasa hapa ni Yesu naye, sasa Yesu ameenda mbinguni. Paulo mtumishi wa Mungu. Paulo mtu alijazwa na nguvu za Bwana. Biblia inasema hakuna mtu alikuwa amepatiwa vipawa mingi kama Paulo. Na alikuwa anajua amepatiwa healings, amepatiwa upako wa kuponya, wa kukomboa, wa kufanya kila kitu. Lakini aliambia kitu, kuna kitu aliambia makanisa. Na akaambia watu wa Israeli. Aliwaambiaje Pastor Matheke? Can you please soma?
Angalieni.
Angalieni.
Ujira wa
We, angalieni. Kwa hivyo ukiambiwa angalia, ni kuambiwa bista. Unakuwa standby, unakaa hivi. Angalieni. Paulo anasema, ati nimesema tutasoma Biblia mpya, sitaki mzee huko, nataka sasa mpya kabla nirudi huko nyuma.
Waraka wa Yakobo
14 soma. Pastor Matheke.
Mtu wa kwenu,
Mtu wa kwenyu, sikia modo wako wanyu. Ukiwa na Kijaruo na una Kiswahili au na Kikamba. Mtu wa kwenyu, kwenyu nyumbani, kule kwa ushago kwenyu, huko kwenyu umetoka Murang'a, huko umetoka Kisumu, huko umetoka Ukambani, huko umetoka Mombasa.
wa kwenu, Amekuwa hawezi.
Akikuwa hawezi, mtu hawezi ni mtu mgonjwa, ni mtu hajiwezi, ni mtu maskini, aidha ni unasikia mtu hawezi ni kiwete au hana shida au ni mgonjwa, hawezi. Mtu hawezi nini?
Mafuta.
Hapa ndio nataka tuulize, aliambiwa hiyo shida, hiyo udhaifu wako naye, hiyo shida ya umaskini, hiyo shida ya magonjwa, hiyo shida ya kukosa kazi, hiyo shida udhaifu yoyote uko naye, imeambiwa pastor apakwe mafuta au aite, Imesemekana aite wazee waende pale wamuombee, alafu na kumpaka mafuta kwa jina la Yesu.
na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Alafu atafanya nini?
Na kule kuomba kwa imani
Na kule kuomba by faith
kutamuokoa mgonjwa yule,
kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua.
na Bwana atamuinua. Hata
Kwa hivyo goja my brother, yule mgonjwa wako na shida yake, na alikuwa amefinyirika, na alikuwa ameinja, na alikuwa amerogwa, wakimuombea by faith, wakimuombea by faith na mpake mafuta, Jehova atafanya nini?
by faith.
Jehova atamuinua. Sivyo imesema?
Ndio.
Mungu atamuinua. Kwa hivyo wewe uko chini, wewe uko chini juu hujajua haja ya mafuta. Wewe uko na hiyo shida because juu ya mafuta inafanya kazi gani? That's why.
Ndio.
Hata hiyo tunakupakaga hapa na nilijua ni ukweli, amjuagi haja ya mafuta. Mwingine aliniuliza juzi, Pastor Mathenge tulikuwa na wewe. Nikamwambia shika hii mafuta uende utumie upone. Akaniuliza nitumie na nini? Nifanyaje? Ndivyo naniulizaga. Si ndivyo naniambiaga? Nifanye nini naye? Hajui mafuta ni nini. Haleluya. Hebu rudia Pastor Mathenge hiyo tena hiyo kitabu wasikie mzuri.
Hallelujah.
Na hapo kwanza hiyo inaongea mzuri, ingine inaongea tu mambo ya magonjwa lakini haiongei mambo ya udhaifu yoyote mko naye. Najua ni mzuri kujua si magonjwa peke yake, udhaifu wowote uko naye ni ugonjwa. Au namna gani?
Ndio. Ndio.
Kama huwezi, kama huna uwezo, wewe ni uko na udhaifu. Kama huwezi pata kazi uko na udhaifu. Kama huwezi olewa, kwani mtu anakosa kuolewa kwa nini? Ako na kasoro. Au ni si ukweli?
Kweli.
Ako na kasoro. Unajua mnaniangalia hivi unashindwa pastor anasema nini? Unajua umekataliwa juu uko na kasoro, na si ati hujaupo mzuri, umetupia pepo ikakuweka kasoro. Mtu akikuangalia anaona kama ni mafi iko juu yako. Hiyo mafi inataka mafuta itoke kwa uso. Hiyo sura umewekwa na shetani inataka mafuta. Hiyo udhaifu itoke.
Ndio.
Uanze kusikia ukiulizwa. Dada mwingine hapa alitoa ushuhuda akasema, ati mimi kabla nikuje Jesus Winner hakuna mtu angeniuliza. Na ukimwangalia ako na karibu miaka 35. Lakini siku hizi pastor kila mtu anaambia hai hai. Na mshuke usipakwe mafuta kila mtu akuangushe. Mafuta si ya kuangusha watu. Mafuta ni ya kuleta baraka.
Baraka.
Pastor Mathenge turudie wasikie.
Mtu
You kwenyu, sikia mtu wa kwenyu. Ninyi mnaambiwa mtu wa kwenyu, yule ako na shida, wewe uko na shida. Mtu wa kwenyu, watu ya Jesus Winner, shida ambayo tuko naye. Mtu wa kwenyu. Sikia, mtu wa kwenyu.
wa kwenu amekuwa hawezi,
Ehe. Amekuwa hawezi. Na nikasema hawezi si means ni ugonjwa peke yake. My brother, kama huwezi pata kazi, hiyo ni shida, hawezi. Kama huwezi pata mtoto, hawezi. Kama huwezi weka biashara, hawezi. Kama wewe umeliwa na magonjwa ya kansa, hauwezi. Kama uko na HIV, hauwezi. Kama uko na TB, hauwezi. Wa kwenyu hawezi.
na awaite wazee wa
Naite wazee wa kanisa
kanisa, nao wamuombee
nao wamuombee na kumpaka.
na kumpaka mafuta.
Hapa Paulo hakuacha. Paulo hakuacha. My brother, tuko katika, sisi tumejengwa kanisa, tumejengwa juu ya manabii na mitume. Manabii na mitume. Manabii ni akina Musa, akina Daudi, akina Jeremiah, akina Isaia, akina nani, wamejengwa juu ya msingi. Alafu nawe mitume ni akina Petro, akina Paulo, akina Jacob, akina nani, wamejengwa. Na sisi pia uzao wa leo tumejengwa juu yao. Hiyo ndio kanisa la Kristo. Na hiyo ndio kanisa inahitaji mafuta. Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa ambalo limejengwa, linasema, neno linasema sisi ni kanisa la Kristo, tumejengwa juu ya manabii na mitume, na jiwe kuu la pembeni ni Yesu Kristo.
Amen.
Kama the foundation imejengwa, Yesu amejengwa pale, manabii wakakanyaga pale, wakafanya mapenzi ya Mungu, mitume wakajengwa juu yao, na sisi tumejengwa juu yao, tumekuwa kanisa la Kristo. Haleluya. Kwa hivyo naongea juu ya upako wa manabii. Musa alikuwa nabii, aliambiwa hii mafuta ni ya uzao wenu. Paulo anaongea juu ya mafuta, mitume wakachukua mafuta wakapaka watu. Jesus Kristo, Yesu Kristo, endeni mkahubiri, mtoe mapepo, wakapaka mafuta wakapona. Kwa nini tunatoa Biblia?
Kwa nini hatuongei vile Biblia inasema? Let us, wacha tuongee ukweli. Kama hiyo Biblia si Pastor Moi ameandika. Hiyo ni mimi nimeandika?
Hapana.
Imeandikwa na nani? Na wale walikuwa na Mungu. Lakini wengine wakakuja wakaitoa ile maneno matamu. Ile maneno ambayo itakufungua ikatolewa. Ndio tuishi na shida. Ndio tuishi kama tumekanyagiwa chini. Kwa sababu hatuelewi. Wewe umeishi na hizi Biblia lakini wewe hujawahi fanya utafiti wako. Mimi nimeufanya ya kutosha. Haleluya.
Hallelujah.
Kama kuna mtu kwenyu na kuna udhaifu wowote, hawezi. Mtu yoyote hawezi. Ita wazee wa kanisa. Enda aombewe na apakwe mafuta. Na akiomba by faith, huyo mtu atapona. Na huyo mtu atainuliwa.
Ndio.
Au hujasema hivyo?
Imesema hivyo.
Soma Pastor Mathenge umalizie. Huyo mtu atainuka. Wewe umelaliwa chini na watu sababu haujui ukweli. Umelaliwa na wachawi kwa sababu hujui ukweli. Umelaliwa na magonjwa kwa sababu haujui ukweli. Umekosa kuolewa. Ndio hizo nini na umewekelewa. Jina juu hujui ukweli, unaishi na shida. Kama kuna mtu wa kweli hawezi, ita wazee wamwekelee mikono, wampake mafuta, atainuliwa. Ata kuinuliwa ni kufanya nini?
Inuliwa.
Kama hawezi atainuliwa. Kuinuliwa ni kufanya nini? Unajua, tuache kusoma Biblia like a history book or novel. Tusome Biblia kama vile inasema atainuliwa. Na Kiingereza to be lifted. Utainuliwa kutoka from nowhere to somewhere. Wewe ulikuwa huwezi, unasikia unaweza. Like me, wakati nilipakwa mafuta ya Mungu, I was nothing, but now I'm somebody. Hata wewe ukipakwa mafuta by faith, unaweza tolewa from nowhere to somewhere, to be lifted. Utainuliwa.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anapenda hiyo mtendo. Unajua tulikuwa tukisema tupake mafuta, wazee wapake mafuta, lakini hamjui mafuta inapakwa kwa nini. Hallelujah.
Hallelujah.
Yule mama Mary Magdalene, Mary ambaye alitolewa pepo saba. Sikia, alitolewa pepo saba. Alipotolewa pepo saba, akaenda akachukua mafuta. Mafuta ilikuwako mpaka wakati huo. Si mafuta ya kebo, si mafuta ya kasuku, kwa sababu hiyo mafuta ilikuwa anointing oil. Ile inatiririka hivi. Akaenda kwa Yesu. Akaenda kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Akajua Yesu ni mwana wa Mungu. Alitoa mapepo, kuna kitu anahitaji. Miguu ipakwe mafuta, ikitembea inatembea bila na upako, hakuna mtu ataigusa, iko na upako. Akaenda akamwaga mafuta. Biblia inasema akatia mafuta kwa miguu ya akamwaga.
Yesu.
Alafu akachukua nywele zake akaipaguza. Akina Thomas na akina Judas wakaenda wakamwambia Yesu, kwa nini umekubali mafuta ya bei imwagwe kwa miguu yako? Yesu akawaambia, unajua Yesu aliwaambia, mimi najua mnaniambia hiyo, walimwambia hii mafuta haungepakwa, tugeuza, tukefanya nini? Tugeuza. Na ndio unaona hata sasa hivi biashara ya mafuta ya anointing inauzwa. Hiyo kitu ilitokana na, si hao wametokana na, ilitokana na Judas na akina Thomas na wengine. Ndio walimwambia hii mafuta haungepakwa Yesu, tugeuza tukasaidia masikini. Yesu akasema hapana, masikini mko naye wakati mwi. Huyu mama amefanya kitu ya dhamana kunipaka tu mafuta. Anointing. Hata Yesu anapenda mafuta. Kwa nini hakusema ikapakwa masikini na walikuwako? Alisema masikini mko na wao. Anointing, sema anointing.
Anointing.
Sema anointing.
Anointing.
Sema anointing.
Anointing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Revelation 3:18. Yohana wakati alikuwa kwenye kizima cha Patmo, wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wameuawa, wamekatwa na mapanga, wamenyongwa, wengine wamefanyiwa, wamewekwa kichwa kwa nyungu. Patmo malikuwa mahali pa kilio, mahali mashida, mahali pa mwisho. Aende akauawa akamalizwe. Akiwa pale Yesu akamtokea, akaongea na Yohana, akamwambia nataka nikuambie yale mambo itakayotokea, andika yote itakayotokea. Akamfunulia mambo ya mbinguni, vile mbinguni itakuwa, vile Yesu atakaporudi, mambo mengi akafunulia Yohana. Na akamwambia enda kila malaika atembee kwa kanisa. Na hapo ndio anaongea juu ya makanisa saba.
Kanisa la Philadelphia, kanisa la Waefeso, kanisa zingine zote ameongea hapo. Ukisoma hapo, kila kanisa ilikuwa na malaika wake wakitumwa. Nataka kuongea hapo 18. Soma. Umepata Pastor Mathenge?
Ndio.
Soma.
Na kushauri
Na kushauri. Sikia, huyo ni Yohana. Anaongea akiwa ndani ya ufunuo, akiongea na watu ya Mungu, akiwaambia nakushauri.
ununue kwangu dhahabu
Ununue kwangu dhahabu. Kitu ya dhamana, ununue kitu ya dhamana kwangu. Ununue kitu ambacho hakiwezi kuisha. Ununue kitu ambacho utakuwa ukiona.
iliyosafishwa kwa moto,
Iliyosafishwa kwa moto, haina uchafu yoyote.
upate kuwa tajiri kweli.
Upate kuwa tajiri.
Tena afadhali ununue,
Tena sikia, hata kama utanunua dhahabu, hata kama utanunua hiyo kitu ya dhamana, hata kama utakuwa na hiyo kitu utakuwa ukiona, hata kama utakuwa na hiyo utajiri. Anasema tena, nasema hebu sema na Kiswahili vile inasema hapo. Hapo ukimalizia ununue kitu dhahabu.
tena afadhali
Tena afadhali. Hapo ndio nilikuwa nataka afadhali.
afadhali
Unaambiwa brother, nunua ile gari, lakini afadhali wachana hiyo, nunua ile ndio mzuri.
nzuri
Yaani umeambiwa kitu mzuri ya dhamana, lakini afadhali ungechukua ile. Unapatiwa zawadi, unasema wengine wanasema nataka kuoa ile dada, anaambia brother, afadhali hata ungeachana, afadhali ungeoa ule. Ni kumaanisha huyu ako na kaso. Kwa hivyo dhahabu haikuwa dhamana kwa Mungu sana, kwa Yesu sana, kama soma hapo chini.
kaso. Tena afadhali ununue pia
Tena afadhali ununue pia
vazi jeupe
vazi nyeupe, ufae, hiyo ni wokovu,
uvae na kufunika aibu
na kufunika aibu yako ya uchi wako,
ya uchi wako. Nunua pia mafuta ukapake machoni
Nunua pia mafuta ukapake machoni pako upate kuona.
pako upate kuona
Haleluya. Afadhali ununue nguo nyeupe ufae, ufunike uchi wako, na afadhali ununue mafuta upake kwa macho yake upate kuona.
wako.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kitu tamu kama anointing. Mafuta inafungua macho. Mafuta inafungua mahali wengine wasi wakaona. Mafuta inakufungulia njia. Mafuta, hata kama ulikuwa umerogwa, hakuna kitu unapata, unapata kwa sababu ya mafuta. Haleluya. Ambia mwenzako anointing. Mwambie anointing. Mwambie anointing.
Anointing.
Mnanishika? Ninaongea Biblia ile tunasomaga au unasoma ingine? Ni hiyo hiyo tu. Na unakuwa naye. Hiyo umeona hiyo, hizo umekuwa ukiona. Ndio unaona wengine wanaenda wanaandikwa kazi, wewe macho haioni. Macho uko nao yes, lakini hayo. Wengine hata akiangalia haoni hata msichana wa kuoa, asema gutire mwega. Wengine watu wanaweka biashara, unaangalia unasema hata hakuna biashara hapa iko na pesa, juu umefungwa macho. Sema mafuta.
Mafuta.
Sema mafuta.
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 Haleluya. Ukiwa na mafuta hakuna adui atanyosha kona.
Kono.
Mtazamaji wangu, Yesu amesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikulete ushuhuda. Kuna huyu mama alikuja mahali hapa, alikuwa amekaa miaka 5 bila kupata mtoto, na alipoenda hospitali madaktari wakamwambia ni 5% kupata mtoto, lakini alipokuja mahali hapa ikawa ni 100% akupata mtoto, na sasa ako na mtoto na anashuhudia ukuu na ushindi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Naitwa Beatrice. Nilikuja hapa nikiwa na kilio ya mtoto.
Ndio.
Nilikuwa nimekaa miaka 5 bila mtoto.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu siku ya leo. Nilikuja hapa, Roho wa Mungu akaongea akasema nitakuja kupata mtoto. Na nikikuja hapa nilikuwa nimefungana tubes.
Ndio. Amen.
Nilikuwa nimefanyiwa operation mara 2.
Ndio.
Lakini tubes bado zilikuwa zimefungana.
Ndio.
Nikarudi hospitali, daktari akaniambia sasa wewe kupata mtoto chance ya kupata ni 5%, 95 ni kukosa.
Ndio.
Lakini ni wakati nilikuja hapa nikaanza kuamini Mungu wa Jesus Winner. Nimekuwa nikiombewa mahali hapa na ninashukuru Mungu amenipatia mtoto wa kijana.
Amen.
Anaitwa Arian Joseph Mwangi, anafikisha miezi 3 next week.
Amen.
Sifa zote na shukurani zirudie.
Zirudie Mungu.
Mtazamaji wangu, Kuna huyu mama mwingine, ni wale wamekuwa wakikuja hapa na magonjwa ya kansa. Tunajua magonjwa ya kansa imemaliza watu wengi, wamepelekwa India na hata wengi hawaponi, lakini wengi wameponea Jesus Winner. Na huyu mama alikuwa na cervical cancer, na baada ya kuombewa tena, wakati alikuwa na kansa akasemekana ako na hali mbaya, lakini daktari wakakuta ako na mimba, na tulipokamwombea mpaka sasa ako na watoto mapasha katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Ann, nimeokoka.
Ndio.
Nashukuru Mungu asubuhi ya leo. Last year mwezi wa 8 nilikuwa diagnosed na cervical cancer. Nikakuja hapa nikaombewa, kurudi hospitali tena sasa ndio wanifanyie test zingine, wakaniambia hapana, hatutakuguza sababu tunaona uko na mimba.
Ndio.
Nikakuja hapa tena nikaanza kuombewa tena, and then after kukaa miezi 3 ikaanza kutoka, nikaanza kubleed.
Ndio.
Nikarudi hapa nikaombewa tena, bleeding ikaisha.
Amen.
Nikarudi sasa nikaanza kukuja maombi, naombewa, narudi nyumbani. Mimba imekuwa na changamoto. Then after 32 weeks kukuwa na mimba ikaanza kutoka, njia ikafunguka, nikaenda nikalazwa hosi.
Ndio.
Nikakaa hospitali wiki moja, naenda theater, nikifika kwa mlango ya theater daktari anasema hapana, hawa watoto wasitolewe. Narudi kwa kitanda, teacher wameniombea, nikatuma prayer request. After 1 week niko hosi, teacher akanipigia simu akaniambia usilale hospitali tena. The following day daktari akakuja akaniambia wewe enda nyumbani upate bed rest.
Ndio.
Then after 1 week nikakuja hapa nikaombewa, nikiwa na uchungu, kufika hospitali nilikaa just 1 hour, nikapata watoto. No.
Hao watoto.
Yeah.
Sio mtoto.
Watoto.
Watoto mapacha.
Yeah.
Hata huyu mwingine ndio watu wajionee ya kwamba kwa hakika kuna watoto wako hapo na ni mapacha.
Nainua Mungu.
Amen.
Ndiye ametenda.
Na kansa.
Kansa iliisha.
Iliisha.
Na
Pigia Bwana Yesu makofi. Makofi mazuri.
Mtazamaji wangu, na kuletea mzee alikuwa ametolewa upande wa Bungoma na watu yao, na wakasikia habari njema ya hii kanisa, na alipoletwa mahali hapa tukamwombea. Alikuwa na shida ya upofu, lakini kutoka hapo upofu kaisha na akapona na akawa huru katika jina la Yesu Kristo. Unaona sasa vile ananifuata. Hayo ndiyo matendo ya Mungu. Mungu anatenda ni kwa sababu yeye ndiye jana, leo na hata milele katika jina la Yesu Kristo.
Haioni hata kidogo.
Haioni hata kidogo.
Sasa ni mwezi 6.
Ilipotea. Mumetoka wapi?
Ilipotea. Western.
Western huko Bungoma huko sehemu za Malakisi.
Western.
Bungoma.
Bungoma. Hebu kila mmoja elekeshe mkono hapa tusii Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kuinua Jehova Jireh.
Yes.
Huyu mzee anasema wametoka all the way from Bungoma Jehova.
Yes.
Na amekuja hapa ameletwa, macho yake ilipotea.
Yes.
Hii macho haioni hata kidogo.
Yes.
Baba anasema miezi 6 hajai kuona hata kidogo.
Yes.
Lakini Bwana tunakusihi na tunakuomba.
Yes.
Kwa sababu kuna damu iliyo juu ya damu zote.
Yes.
Damu ya Yesu Kristo, damu iliyotumika msalabani.
Yes.
Damu yenye uwezo na damu yenye nguvu.
Yes.
Ikatakaza huyu mzee siku ya leo.
Yes.
Baba, utakaze hii macho siku ya leo.
Yes.
Takaza hii macho siku ya leo.
Yes.
Tumekataa pepo ya upofu.
Ishindwe.
Pepo ya upofu itoke.
Toka sasa.
Pepo ya upofu itoke.
Toka sasa.
Pepo ya upofu itoke.
Toka sasa.
Baba, muoche na Baba mtakaze.
Yes.
Baba mfalme, wakati macho itaona, tutakuinua na tutakubariki Jehova.
Yes. Yes.
Kwa sababu uko na uwezo na uko na nguvu.
Yes.
In Jesus name I pray.
Amen.
Huh?
Tunapita pita mbele.
Kuna kitu inapita pita mbele? Inapita pitaje?
Kama mkono, kama clock.
Kama mkono.
Clock.
Hivyo inapita kama mkono. Baba, nakushukuru kwa sababu mzee amesema ameanza kuona kitu inapita mbele yake.
Yes. Yes.
Niko na imani anaweza ona tena.
Yes.
Niko na imani anaweza funguka hii macho tena.
Yes.
Hii ni mipango ya shetani.
Ishindwe.
Na tumeikataa siku ya leo. In Jesus name I pray.
Ishindwe kabisa. Amen.
Unaona hata mwangaza, unaona sasa?
At least kuna mwangaza. Nimeanza kuona.
Eh?
Sasa kuona wewe ukisonga nyuma.
Nikisoga nyuma. Hebu sasa kama unaniona unifuate kidogo. Fuata mimi. Fuata mimi.
Bwana Yesu makofi. Sasa nitaombea mafuta, alafu hiyo mafuta mtaenda mnampaka hapa juu. Unaona? Hii ni uchawi, hakuna kitu ilikuwa kwake. Hii si upofu ya kawaida, ni uchawi. Na uchawi ikikemewa inae. Na unajua Mungu ameniambia kwa kina huyu brother watu wamekufa sana.
Inaenda. Yes.
Sasa yeye alikuwa ametupia pepo ya kifo, badala ya kufa akapotea Kila mwaka after 2 years wanasika mtu.
Macho. Yes.
After 2 years wanasika.
Hivyo.
Ukienda kwenyu, kwa sababu Mungu ameniambia ile boma mmetoka saa hii ni boma imejengwa familia tatu. Familia Na haina segege, haina fence.
Tatu.
Kila mmepata tumakogwe. Kutoka kwa barabara town, mtaingia kama kilomita 13. Kilomita 10 na kuna mahali mtakuta barabara imeingia mkono ya right.
13.
Hapo ndio mtaingilia. Mkiingia hapo mtaingia kama kilomita 1.5. Alafu mtapika kona hivi, mfike kwenyu. Na wakati nimefika kwenyu, Mungu ameniambia hata mang'ombe siku hizi iliisha.
Hakuna.
Na Mungu akanipeleka kwenyu hapo nje, nimekuta kaburi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ilikufa. Iko.
Kaburi za na Mungu ameniambia hii ni pepo ya premature death, na niombe hii maagano yote inaenda kurudia wenye na mzee wenyu anaenda kupona.
7. Wenyewe.
Leta mafuta. Huyu mtamshika tu mkono leo kidogo, hata ukienda wewe uko na white atakufuata. Ako sawa.
Amen. Amen.
Baba, naombea mafuta Jehova kwa sababu uko na uwezo.
Yes.
Najua Mwenyezi Mungu huyu mwanaume hajatoka Bungoma akuje hapa bure na arudi bure.
Yes.
Umemlete hapa ili macho yake ipone na awe baba mtu mzuri.
Yes.
Niko na imani unaenda kumtendea mazuri.
Yes.
Unaenda kumtendea makubwa.
Yes.
Atakuwa ushuhuda Bungoma ya kwamba kuna Mungu anaponyaga.
Yes.
Kuna Mungu anatendaga.
Yes.
Kuna Mungu anainuaga.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini.
Amen.
Shika madam. Ni bwana yako?
Bwana yangu.
Umejuaje kanisa?
Alikuwa anafanyanga na KK, kampuni ya KK. Alafu sasa wenzake wakamwambia hapana, huyu alikuwa staff member wao na hakuwa na kipofu. Sasa hii ni kuna member hapa anaitwa Dorcas. Ndiye alidirect mpaka tukakuja mpaka hapa.
Akawa direct mpaka hapa. Mwanaume. Sasa wewe ukuwa kipofu. Hata wewe sasa utakuwa kipofu, utakuwa mtu ataona, sawa?
Utaona.
Kabisa. Sema kabisa.
Kabisa. Kabisa utaona.
Kabisa. Unaona huyu ni nani? Huyu ni nani kwako?
Utaona.
Huyu ni nani?
Huyu ni tunatoka na yeye penye tunaishi.
Tunaishi?
Ndio.
Si mama.
Sio mama huyu.
Ni mwanaume.
Ni mwanaume huyu.
Basi umeona. Hey, unaona sasa naona? Hey.
Jaikino
Hey, amevura.
Nitaona, nitaona, nitaona.
Hebu ongea, mwambie tena.
Nitaona.
Disi gewe jor ka kitere de. Ede ke imade de keyo.
Nitaona. Madiong.
Imade de keyo.
Madong.
Sawa. Sasa uende pole pole. Si unaona huyu mmekuja na yeye? Si unamuona?
Nimeona.
Mfuate pole pole, enda pole, usikimbie, akufuate, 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 akufuate. Daddy. Mtazamaji wangu, mimi na Mungu anatenda. Ningetaka sana nikualike hapa kwetu kanisani Jumanne, Jumatano na tena kesho kuja na unaenda kukombolewa na kutendewa mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu, wale wagonjwa, wale wako hospitalini, wale wamelazwa vitandani, wale mbwana majeshi wamefungwa magerezani, ukawakomboa ukaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Kuna wamama wanalia usiku na mchana, wamekosa watoto, Baba ukawapatia watoto katika jina la Yesu Kristo. Kuna familia zinaangamizwa katika siku na mchana, wengine Baba wananyang'anywa haki zao, wengine wananyang'anywa mashamba zao, Baba ingilia katikati ukawakomboa. Kuna wengine Baba wanapagawa na mapepo na nguvu za giza, Baba wakomboe na weka huru katika Yesu Kristo. Tunaombea viongozi wetu, tunaombea nchi yetu ya Kenya ikaweza kupona na ushindi wako ukaonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.